Matayarisho ya mazishi aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha yanazidi kushika kasi. Kulingana na kakake Obare Tula, matayarisho yamefika asilimia 80. Leo waziri mwandamizi Musalia Mudavadi pamoja na waziri wa mawasiliano Eliud Owalo na katibu mkuu katika wizara ya usalama wa ndani Raymond Omolo walifika nyumbani kwake Magoha kutoa rambirambi zao kwa familia hiyo. Mwanahabari wetu Brian Mushiri na taarifa kamili.
Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi aliwaongoza wenzake kutoa risala za rambirambi kwa aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha mtaani Lavington. Musalia alimtaja Magoha kama gwiji aliyekwea milima ya masomo nchini na ughaibuni.
He was a colossus, he was a giant in the academic space. And he took up his role with a lot of gusto. He was very resolute if he believed that what he was pursuing was right. He would pursue it with a lot of passion.
Walitumia fursa hii kumfariji mjane wa Magoha, Barbara Magoha. Viongozi hao walidokeza kuwa baraza la mawaziri limetoa mchango wa shilingi milioni 1.2 kuhakikisha kuwa mazishi yatasonga mbele ilivyopangwa.
We have indeed made those contributions. We have surpassed that figure. We have managed to bring to the family.
Mbunge wa eneo bunge la Gem anakotoka Magoha, Elisha Odhiambo, pia alitilia mkazo matayarisho ya mazishi. Gavana wa Siaya James Orengo pia alitembelea boma la Magoha eneo la Yala, eneo bunge la Gem, kaunti ya Siaya, atakapozikwa, kuwasilisha rambirambi na kuomboleza na jamaa na marafiki.
Siaya as a county, Kenya as a nation, and Africa as a continent has lost a great son.
Misa ya wafu ya Magoha itakuwepo Alhamisi katika kanisa la Consolata Westlands, kisha mwili wake utasafirishwa kwa ndege Ijumaa hadi Siaya atakapozikwa Jumamosi ijayo Februari tarehe 11. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.